Ya, Mama Giannis, unaona anang'aa.
Mambo vipi?
Napendeza. Uzi mbaya mzuri.
Umekukaa.
Umenikaa. Na rangi nachangia.
Lakini uzi unaweza kuwa mbaya, uzuri unachangia.
Ai, hamnaga jezi ya Yanga mbaya. Yaani kila jezi ni nzuri.
Eh bwana, kwanza mambo vipi?
Poa poa.
Mambo yanasemaje?
Mungu ni mwema kabisa.
Eh bwana, ghafla sana jana tukashangaa uzi unashuka kutoka Ikulu.
Eh bwana, wewe kwanza nimelala basi. Nilivyoona kule Ikulu kule sijalala. Saa 8, saa 9, saa 10. Hapo sasa kama mwanangu alijua uzi unatoka yeye anaumwa, akamwambia mama naumwa vibaya mno. Nikamwambia mwanangu umeanzaje kuumwa mapema? Hivi nimeenda kumpeleka hospitali tumetibiwa breki ya kwanza Jangwani kuja kuchukua uzi.
Mwanao anaupata huo.
Hakuna mtoto wangu ambaye amekosa jezi ya Yanga. Yaani najua binti yangu Mili anaivaa leo leo na nitampiga picha niwatumie. Mtoto wangu Janice nina tabia ya kukata jezi. Nanunua jezi kubwa 40,000 50,000 naikata. Namvalisha mtoto wangu pamoja na kikofia juu.
Eh bwana, kwanza ulijisikiaje baada ya kuona wananchi wametambulisha uzi huu? Sheringoi ameleta tena kipigo kingine baada ya kushuhudia kipigo mwaka jana.
Kwanza ni heshima kubwa, uzi umetambulishwa na rais wa nchi ndani ya Ikulu ya Malawi. Kule wanakwambia Muribwanji. Kule kwa baba yetu mwenyewe wanakwambia unakula dagaa nyasa wengi sana. Young Africa imeonyesha heshima kubwa kwa sababu uzi umetambulishwa nchi ya watu ndani ya Ikulu. Hapa tulikula tulipata medali na mama Ikulu. Yanga imeenda kuzindua jezi kwenye nchi ya watu ndani ya Ikulu na kula chakula pamoja. Hiyo lazima jezi ya Yanga imezidi kupanda thamani kuliko ile mwaka jana. Mwaka huu ndio imepanda thamani zaidi.
Jessica, watu wengi wanasema kama uzi umekuwa bei sana, 40 ni pesa nyingi sana.
Hela ndogo. 40. Tumenunua ile jezi 50,000 ile jezi haya. Hii hela ndogo kabisa brother.
Kwa hata kama wangeweka laki.
Hata wangeweka 200,000 jezi Yanga si tunavaa.
Eh bwana, jezi zimetoka tatu, kuna hii kijani, kuna njano, kuna
Nimenunua zote. Dada naomba jezi zangu, nataka niondoke, nipe jezi zangu. Na hii hapa. Zote ninazo.
Eh bwana,
Na hii nafanyaga hivi. Na wakela kidogo. Natamani kuwakela kidogo. Na wakela kidogo. Unajua siku zote ukioga na hela lazima uwe jeuri.
Bwana, unachokifanya ni jeuri.
Hii ni jeuri ya pesa. Hii ni jeuri ya pesa. Alafu wajue kwamba hatuna mbambamba. Ukishaanza hivyo afu hatuna shughuli ndogo.
Hamna shughuli ndogo nyinyi.
Unaenda nao taratibu ili wajue kwamba hujavaa jezi moja.
Ya kwanza hiyo.
Unaenda nao taratibu wajue hujavaa jezi moja.
Ya pili hiyo.
Laki moja na ngapi? Laki moja na ngapi? 120,000. Ambao saizi mtu anakwambia saizi hali ngumu. Hapana, kwenye Yanga kuna hali ngumu. Kwanza wanatuchelewesha kutetema na hizi jezi jamani. Viongozi TFF tunaomba hata saizi ligi ianze, jezi ni tamu vibaya mno. Ushawahi vaa dhahabu? Asa mimi nimevaa dhahabu, yani ile OG kabisa.
Eh bwana, usajili ndo unaendelea na juzi umeshusha jembe Nickson Kibabage.
Ni mtu ambaye anamkataa Nickson Kibabage ni kwamba anamkataa mzawa. Na tunaangalia wazawa kwa sababu na wenyewe wanafanya vizuri. Ukiangalia anacheza vizuri, mwepesi. Yule ukimweka, kuna watu watatoa ulimi nje kwa sababu kile ni kidigidigi. Yule ni digidigi.
Kidogo hivi spidi kali.
Mtoto mdogo kama wewe alivyo ufupi kama wewe, lakini kazi yake, shughuli yake.
Shughuli yake nzito.
Tukutane kwenye ngao ya jamii
Tanga.
Tanga hiyo.
Eh bwana, wapinzani wenu nao siku hizi karibuni wako kwenye mpango wa kuzindua jezi za kwao.
Mimi nawatakia kila la heri, lakini kwa sheria ngoi hawawezi.
Hao kama wanaweza kuwapiga.
Wapi? Mtu anayemvalisha Kagame, Kikwete, anatutolea jezi. Baba, usifananishe huu uzi na zile jezi zao, hichi kitu kingine.
Huo unyama huo.
Huu nyama, yani huu naenda kupokelea mali hii jezi. Unajua na binti mkubwa eh? Naenda kupokelea mali kabisa. Hapa ananiambia mama hebu njoo na hiyo jezi ya kijani. Ukiwezekana njoo nazo zote. Sasa Yanga inanipa la, imenipa makombe matatu. Nimevaa medali za shirikisho. Ya nini nisinunue jezi za watoto wangu waende wakavae wafurahi?
Sasa mkwe si umwachie tu apige uzi wa Yanga, biashara hiyo imeisha.
Mkwe bado hajatambulika, labda wewe.
Piga jezi ya Yanga tu biashara hiyo imeisha.
Nikuvalishe? Unataka nikuvalishe?
Aniveshe jezi ya Yanga uzi wa Yanga.
Ah, utasema kazi, amchewe kusema kazi, yo sijui nini, si unajua. Ngoja tukimaliza we nione apata tano tu tunakupa. Unamwona da Selina, unamwona da Priska hapa, unapata uzi wa kijanja kabisa.
Jambo linakaa.
Jambo linakaa yani kinoma noma kabisa.
Bwana, wananchi msimu uliopita makombe kama yote mliyakusanya. Msimu huu unadhani mnaenda kuchukua tena makombe yote?
Hakuna ligi nyepesi brother. Mpaka unaona timu inachukua ubingwa, ina maana tumepambana, tumeweza. Naamini viongozi wangu hawa ambao wamenipa makombe mara pili, hii inaenda mara ya tatu kuchukua. Harris, Arafati, Alex Ngai, Muniri, Yanga Makaga, yani wako wengi, Gulamali, umenielewa? Kihinga, hawa ndo wameweza kufikisha Yanga hapa, sijui umenielewa brother? Kwa hiyo tunaenda kuchukua tena, tunaenda kushiriki klabu bingwa. Kule tulishinda lile kombe japokuwa kanuni zilitutoa.
Bwana, kwenye hizo jezi mpya tumeona kombo ya mabosi tajiri. Mbele yuko SportPesa, lakini nyuma yuko tajiri haya.
Huyu katufanya tumepanda sana ndege, alikuwa analipa yeye kila kitu. Haya.
Tuoneshe huku, tuoneshe huku, tuoneshe.
Haya. Haya. Sio moja tu. Haya. Haya jamani, haya. Haki mchewi haonekani. Hapa kuna mwenyewe Yanga Africa GSM. Mlikuwa mnasema oh sijui nyekundu. Hapana jamani, hii ni rangi ya dhahabu. Ya dhahabu. Hapa kuna SportPesa, Tarimba mwenyewe. Huko kuna matajiri wanatufungia gari lile nini TV kubwa lile la pale lile tu.
Big screen.
Lile ni bigi likubwa kabisa lile.
Ni bigi kweli kweli.
Lile wanasema likomi kubwa kabisa wanatufungiaga pale. Kwa hiyo mimi nasema wana Yanga tuzidi kuja, jezi ni nyingi mno. 40,000 tu unaipata hapa klabu ya Yanga.
Jessica aliyekuwa anasambaza jezi za watani zako msimu uliopita ameanza kusambaza jezi za kwenu.
Asambazi. Yeye mwenyewe anaenda kuchukua pale, anakuja anauza huko. Yule asambazi, nani vunja bei?
Basi tumeona kwenye posti ya club.
Baba, biashara yeye mwenyewe ameona alikokuwa kuna njaa, ndio maana amekimbia.
Kumbe ni njaa zile.
Kule sasa mpaka saizi jezi za mwaka jana nadhani zimeisha. Ameona kule kuna njaa. Wewe jana umeenda dukani pale umeona watu walikuwa wanagombania jezi.
Saa 6 za usiku, saa 7 hizo.
Mpaka saa 9 watu wanachukua jezi. Ushaona kitu kama hicho?
Mambo ya wananchi hayo.
Na watu hawajagombana, watu wamechukua jezi. Unajua wananchi ni wastaarabu sana. Wananchi wapendi zile vurugu vurugu. Unajua wale wenzetu washazoea kuibiana. Wakishaona jezi lazima wamenyane waibiane. Ila vunja bei ameona kule alikuwa anapigwa sana. Kwa hiyo jana yenyewe tu ye mwenyewe sekunde tu kashaingia. Jamani wananchi, uzi mpya unapata hapa vunja bei. Wana hapa. Kule kulikuwa kuna njaa, ndio maana kaka watu walikuwa wanapungua. Sasa hizo wewe nakupa siku hizi mbili, utamwona yule jamaa anazidi kunawili, anaanza kuwa mweupe kama mimi.
Mbili. Wananchi mnamrudisha kwenye hali yake.
Anarudi kwenye hali kama ya kwetu. Wewe umechukua makombe matatu. Ukikaa uwanjani unakula bisi tu muda wote.
Mfukoni unatupia tu.
Ukirudi nyumbani kuna pilau, ule mchele wa mbalali ule unakula tu, unakula tu. Hebu niambie brother, atashindwa kunenepa? Si lazima anenepe.
Na Sheri Ngoi anafanya vitu vya uhakika.
Yule jamaa peponi moja kwa moja.
Sheri eh?
Blaza peponi moja kwa moja blaza, huna baya. Huna baya. Yaani unatengeneza jezi, huna sheria ngoi, huna baya. Hii jezi nasema hivi, nasemaje? Blaza, kama hujaoa twende kule Muhimbili tukatafute hata moja, huna baya.
Kwa hiyo Sheri Ngoi umempa maua yake.
Ah, tena sio maua, mi maua. Mi maua. Sheria ngoi baba, huna baya, ukifa auozi. Huna baya baba, ishi sana. Tunataka maana hapa tuna jezi ya kanisani, tuna jezi ya kwenda kupokelea mali, tuna jezi ya kwenda kuabudu usiku ile.
Mali tunakubaliana mko akivaa jezi imeisha hiyo.
Haiwezekani. Japokuwa jezi na bei inatakiwa unapoenda kupokea mali. Sasa unapanga vijana wote hawa unawanunulia jezi. Hapa tukimaliza tu wote lazima mvae jezi wote.